Wakati mzee akiwa anafanya mapenzi nyumbani kwake, kuna binti akatokea. Mzee, unafanya nini? Mzee kuangalia akaona yule ambaye alimtoa kafara. Vipi? Umekuja kufanya nini? Wewe si ndio nikakutoa kafara? Ndio, ndio mimi kanitoa kafara. Nimerudi. Mzee anaogopa pale, akafungua mlango haraka haraka, akazishuka pale pale hadi ngazi za chini. Sasa binti anamuuliza, wewe unapata ujasiri wapi wa kuja kuzagamura hapa kwa nyumba yangu? Mara akaona hakuna haja ya kubaki pale, ikisha tu anaondoka. Mzee anaogopa sana. Tambara inaanza kunao mzee alikuwa anakimbia. Akiwa anakimbia sasa akakutana na binti pale. Karibu tu akamdunga kisu. Mzee anakurupuka kwenye usingizi akasema haitawezekana. Kipi kimenikuta? Eh? Amepasua tumbo langu. Mzee alianza tu kuangalia tumboni akaona tu hakuna kilichofanyika akasema haitawezekana. We binti, mbona nikakutoa kafara alafu karudi kunisumbua? Eh? Kipi kimetokea? Mizimu silikukubali. Mzee anapagawa sana kinoma tu anaamuka. Anaanza kuwazawaza vipi namna ambavyo anaweza tatua hili tatizo, maana huyu binti anatokea kila siku. Finya eneo subscribe, ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini. Upande wa pili kuna huyu binti, kazi yake tu ni kuwasaidia watu wasio na pesa alafu wakapona. Kuna mwamba kaja akaleta mtoto wake akasema, kwa kweli nimepita pita nchi zingine huko nje, lakini sijapata mwenye kutibia mtoto wangu apone. Binti akasema atapona siku ya leo. Pale akamtengenezea dawa kamupa. Sasa mwamba kaona tu ni kama mtoto wake amepona. Hapo sasa kaangalia mfukoni akamkupatia pesa akasema, mimi sitaki pesa zako, hapana. Mimi kazi yangu tu ni kuwasaidia watu wasio na pesa, alafu wakaondoka wakapona. Baba anashangaa sana pale kaondoka na mwanaye. Huyu binti ni binti gani? Upande wa pili sasa huyu mzee akaja hapa kwenye chama chao sasa cha mizimu akasema, kuna kitu naona ni kama akieleweki hata kidogo. Kuna binti naye mtoa kafara huyu wa mwisho, kila siku ananirudia kwenye ndoto zangu, akaniambia kuwa anataka tu tufanye mapenzi na yeye, yani nimzagamue. Haitawezekana. Wengine wanashangaa. Sasa naomba kama inavyowezekana tu munisaidie nione kama naweza pata amani, maana sipati amani hata kidogo. Huyu mkuu wa chama akasema kama unataka tu kupata amani lazima mtafute binti mwingine umtoe kafara. Binti mgani sasa? Si ni mtoa kafara yule. Yule ametolewa kafara, lakini kama tu mizimu haijamkubali hata kidogo. Mzee analalamika kwa nini? Siku tulikuwa hapa sasa si mizimu sikamkubali. Ilikuwa ni ngumu sana. Upande wa pili na huku sasa mwamba amekuja tu na mmoja tu kwenye chama lao akawa anasema haitawezekana. Mimi nimtafuta tu binti bikira huku Nigeria, mimi sitampata, nitampata wapi? Mwamba akasema jaribu wewe, usikate tamaa. Mbona unaogopa tu kabla kumtafuta? Si utafute uone kama unaweza mpata. Mzee akaona hii ngoma itakuwa ni ngumu sana, akasema rafiki yangu haitawezekana. Kama unataka kunisaidia kumtafuta kuja unisaidie, lakini mimi kumpata kwa uwezo wangu mimi sijui kama nitampata. Mzee upande wa pili sasa akiwa mwenyewe kwa nyumba anafikiria akasema hakuna haja ya kukata tamaa. Alianzisha kazi ya kutafuta sasa binti bikira, akapewa tu na kipimo cha kupima kama binti ni bikira. Washikaji wakapata nayo nafasi ya kutafuta pesa pale, wakamleta binti mmoja pale. Mzee anamlaza pale, akaanza kumpima aone kama ni bikira. Mzee anashangaa, mbona usio bikira? Kwa ukweli hii kazi aliyopewa mzee kutafuta binti bikira itakuwa ni ngumu sana kumpata binti bikira, maana kupata binti bikira mjini itakuwa ni ngumu sana. Mzee amechoka pale, akasema haitawezekana. Wameniletea tu mabinti kibao lakini sijapata binti bikira. Ilikuwa ni ngumu kuelewa mzee. Kasema siku zangu zitakuwa zimeisha muda sio mrefu. Panda pia akamwendea rafiki yake akamwambia hapana, kila siku ananiletea mabinti lakini sijafanikiwa kumpata binti bikira. Nitafanya nini? Ng'amba kasema mzee, usikate tamaa. Wewe naomba tu kama inavyowezekana tu ya muda sio mrefu utakuwa umepata binti bikira. Upande wa pili sasa mzee alikuwa na mjengo pale, akiwa anatoka ndani ya mjengo wake alikuwa na washikaji wale wale tu anamsaidia. Akakutana na katoto pale kakasema, we mtoto vipi? Kasema ni poa, nikupatie pesa? Ndio nipatie pesa. Ghafla akamshika kichwani. Akiwa anamshika kichwani kuna binti akaja akasema, mzee, nimeona tu unachotaka kufanya. Vipi? Unataka kumharibu sasa mtoto wa mwenyewe? Haitawezekana. Mzee anasema, unajua ni nani mimi? Eh? Nani akakupa ujasiri wa kuniongelesha? Mzee, na kuangalia, usijaribu tu kusubutu kuiba nyota za watu na akili za watu. Mimi nimekuona. Mzee amekasirika sana akasema, we, ingia ndani ya gari afu tuondoke. Walipoingia ndani ya gari sasa wakapiga mazungumzo moja mbili tatu. Mzee akauliza yule binti alikuwa anataka kunizoea mnamjua? Ndio tunamjua. Sasa anaishi wapi? Anaishi huku karibu tu mitaa za huku. Vipi? Mbona amepata ujasiri wapi wa kuniongelesha vile? Mzee, yule ni binti bikira, kazi yake tu ana uchawi, yani ako na kirenge, anaponya watu. Mzee anasema hivi ni binti bikira. Na nilikuwa natafuta binti bikira kwa muda mrefu, hamkuniletea yule. Ikabidi sasa wale wa jamaa Waende tu kumtafuta yule binti wampelekee mzee, yani wameshajua kuwa sasa ni binti bikira. Hapo sasa ndio binti huyu akatekwa. Ilikuwa ni ngumu sana. Kumbuka kufinya eneo subscribe, kushare, kulike na kucomment. Walivyomfikisha pale, mzee akaja tu kukagua aone kama sasa ni bikira. Alivyofika pale na washikaji akasema, naomba tu kama inavyowezekana muondoke hapa, nitakuwa nawaita sasa muda sio mrefu. Mzee akaweka kipimo kweli, akaona yule binti ni bikira. Hivyo akiona kuwa ni bikira akamleta pale kwa kikao kikuu. Wakuu akaanza mambo ya matambiko. Yule mganga mkuu sana akawa anasema ndiyo, huyu binti ni bikira kweli, hujakosea hata kidogo. Akaanza kufanya matambiko pale, akiwa anafanya matambiko akaonyesha hiki kitu kwa yule binti bikira, alafu akaondoka. Hapo sasa wakafurahia sana, akasema ni kama mizimu imekubali. Mzee, si unaona, usikate tamaa. Kuanzia siku ya leo utakuwa mkuu kwa sababu umefanya vitu vilikuwa vimeshindikana kwa wengine. Mzee akapata nafasi ya pili sasa. Upande wa pili alivyorudi nyumbani akiwa na champagne kwenye mikono yake akasema siku ya leo tu ni ya kunywa na kula tu nifurahie, maana ni kama tu nime success. Mzee akiwa anafurahia pale, sijui kipi kimetokea kidogo hivi akalala. Alivyopitiwa na usingizi kidogo, ni kama tu alikuwa mlevi. Yule binti ambaye mzee aliyetoa kafara akatokea ndani nyumbani kwake, akawa anamtembelea pale. Mzee alivyokuwa amelala, lakini binti akafika pale akajaribu kumwongelesha mzee. Wewe mzee umelala, nataka tu amke tukaongee kidogo. Nadhani hapa tu ni kama umeanza kunielewa, movie ndio sasa inaanza kuwa tamu. Kumbuka kufinya eneo subscribe, ikisha guza alama ya kengele kama inavyowezekana, like hii video ndio upate zingine kwa haraka. Sasa binti anamsubiri hadi mzee amke, lakini binti akaona tu mzee hataki kuamuka, binti mwenyewe akaondoka. Upande wa pili sasa mzee alivyoamuka akaenda huko sebreni akiwa anakunywa kapombe pale, anasikia kuna mtu anakaribisha pale humu ndani. Mzee akasema vipi, amepitia wapi huyu? Mbona nilikuwa nimefunga geti? Mzee ikabidi tu asimame pale na kwenda kumwangalia aone sasa ni kina nani amekuja kumtembelea. Alivyofika pale anaona ni binti. We vipi? Mimi nikakutoa kafara. Ndiyo, ukanitoa kafara. Nimekuja mara ya kwanza nikakuamsha, lakini huku unataka kuamka, lakini nataka nikwambie kuwa mimi umenizoea. Wewe kutakiwa kunitoa kafara mimi. Mzee anasema kivipi sasa? Mizimu si ikakubali? Hapana. Wewe umefanya makosa ya kunitoa kafara mimi. Mizimu inakutaka saa hii uende ukaongee nayo, maana makosa uliyofanya sijui kama wewe mizimu itakuacha salama. E, vipi? Mimi nikakutoa kafara nikakubaliana na mizimu kwa nimekutoa kafara, wewe mtoto bikira, na unataka kusema mimi mizimu eti ni nini? Mzee, nishasema hivyo. Kama unavyotaka tu kunizoea, hebu nifuate nikuonyeshe. Mzee anaogopa sana. Unaingia wapi kwa nyumba yangu? Hebu toka hapa sasa uondoke. Mzee anaogopa sana. Binti anazipanda ngazi. Mzee tena anazipanda ngazi akiwa anamfuatilia binti. Anamtafuta kila sehemu lakini mzee hamuoni. Ameondokea wapi? Hadi chumbani mwake mzee anaangalia hamuoni. Mzee anamfuata akasema, binti, naomba kama inavyowezekana hebu rudi basi tukaongee. Usinikimbie maana nataka tuongee, ni kama tu matatizo yanazidi kupanda. Mzee anamkosa yule binti. Kwa nini mzee akamtoa kafara yule binti ambaye naye mwenyewe ako na mambo ya kishirikina? Sasa mzee alikuwa anakula asubuhi, yule binti akamletea chakula akasema, mzee, usikule hizo chakula mbaya mbaya, hebu chukua chakula mzuri ukale, nimekupikia chakula mzuri. Mzee anaogopa sana, haraka haraka naondoka. Upande wa pili sasa pale getini kuna mgeni akawa anaingia pale. Alivyoingia akafika pale mlangoni, anamkuta sasa kaka yake anakimbia haraka haraka, anasema vipi? Wewe unakimbia sasa kutoka nyumbani kwako, unakimbia unaenda wapi? Mzee akasema mimi niache, kuna kitu ambacho kinanisumbua. Sasa nataka tu tukae tuzungumze kidogo, kipi kinakusumbua? Mbona unaharakisha haraka haraka, unaenda kwenda wapi? Upande wa pili sasa huyu binti mzimu akawa anakata nyanya na nini, inaonekana kuwa sasa anamwandalia mzee chakula. Mzee anaogopa pale, anaongea na simu. Sister yake anaingia akasema, mzee, naomba tu kama inavyowezekana kata hiyo simu tuongee, maana naona tu ni kama uko na wasiwasi, mimi sielewi. Vipi? Kipi kinakusumbua hapa kwenye hii nyumba? Ulikuwa unaongea na nani? Mzee akasema niache, kuna kitu ambacho kinanisumbua. Sister yake akasema, mzee, nataka mimi niambie, naweza kusaidia nikakupa msaada yote kama unataka msaada, lakini usiwe una wasiwasi hapa kwa hii nyumba, unalala unaamuka hivi mimi sielewi. Binti anaendelea kupika. Sitaki si akaingia. Akamleta kaka yake anamuuliza huyu ni nani? Hebu niambie huyu ni nani? Binti akasema asikudanganye mimi. Sister yake akaogopa sana. Vipi? Ameoa bado hajaniambia? Ndiyo, hajakuambia. Enda tu mkaongea alafu ndiye afunguke ukweli ndio ujue mimi ni nani. Mzee anaogopa sana akasema hapana, nadanganya, nadanganya. Mimi sio mumeo. Ilikuwa ni ngumu sana.
Sista yake anashangaa pale, akamfuata mzee akamwambia, mzee, nataka uniambie kipi kimetokea kwenye nyumba, mbona ni kama siku hizi umeoa bado hujaniambia mimi? Mbona hukuniambia mimi? Sasa mimi mmoja tu kwenye familia yako hutaki kuniambia kwa umeoa na unamkataa tu mke wako. Mzee akasema hapana, kuna sehemu nimelikoroga bwana, mimi niache tu nifikirie mara mbili. Ilikuwa ni ngumu sana. Binti akaja kaleta chakula akampa mzee akasema, nimeleta mume wangu, hebu chukua chakula ukale. Mzee akasema mimi ndio mume wako? Haitawezekana. Mzee analalamika pale, kisha tu anaondoka haraka haraka. Binti anabaki chumbani mwenyewe. Sasa huku nako upande wa pili mzee akawa anamsimulia rafiki yake akamwambia, unamkumbuka yule binti ambaye tumemtoa kafara? Rafiki akasema mimi namkumbuka tena vizuri. Yule sasa siku hizi ananisumbua kila wakati, anakuja tu kunisumbua, ni kama sipati amani. Lakini wengine kama watu naangalia kwenye kitabu niliyotoa kafara hawanisumbui. Wakiwa wanaongea, huyo binti mwenyewe akawa amefika pale. Mzee ndio anakuwa na uwezo wa kumuona. Huyu mwamba mwingine hawezi kumuona, akasema si ndio huyu? Mwamba akasema mzee uko na wewe ni nini sasa mzee? Wewe uko na mizimu. Mzee mimi nakwambia kwa ndio huyu amesimama hapa, wewe umuone, huna macho ya kumuona wewe? Si uko na nguvu kama mimi, mbona umuone wewe? Si ndio huyu amesimama hapa, wewe unamuongelea ikiwa hapa unamuongelea vibaya kwa nini? Mwamba kaona ni vigumu sasa kaondoka. Binti akaja kamupa begi pale, mzee akasema naomba tu kama inavyowezekana tuongee. Binti akasema mimi niongee na wewe? Haitawezekana. Mimi sina haja ya kuongea na wewe. Labda wewe unitafute tu niongeleshe. Muda sio mrefu naondoka nyumbani kwangu. Naenda nyumbani kwangu kufanya nini? Mzee anapagawa sana kinoma. Hadi anatoroka nyumbani kwake maana anaona muda sio mrefu huyu binti atakuwa anamsumbua vibaya. Akaja kumtafuta yule mbaye sasa aliyejiunga naye kwenye chama moja, akamwambia kuwa huyu binti ananisumbua kila siku. Mwamba akasema usijali, labda tuzunguke pale alafu tuende tukaulize wakubwa watuambie. Pande pili sasa mzee alikuwa ametoka tu kwenye mgahawa akaileta kaaba pale. Akiwa anaileta akasikia tu sauti ya binti nasema, mzee, unataka kunichiti mimi? Mambo yako tu ni kunisaliti. Binti akaisikia sauti akasema, binti anayeongea yupo wapi? Mimi simuoni ndani ya gari. Ikabidi binti atoke ndani ya gari haraka haraka. Mzee analalamika anasema, binti nataka tu ende upotee basi usije kunisumbua. Huyu mganga yani mkuu wa kile chama lao wa mizimu alikuwa tu anafanya matambiko pale. Binti akamtokea akasema, mganga, umekosea tu kunitoa kafara mimi na yule mwamba wako. Mganga akamtoa kimbora pale, sasa kamupiga kimbora, binti akarudisha kamupiga kimbora pale. Mganga akaona kizunguzungu. Sasa mganga anauliza, wewe ni nani? Mbona ukaniharibia hivi? Wewe ni nani? Mimi ni yule ambaye mlimtoa kafara. Sasa ikiisha binti akayeyuka. Mganga anabaki pale kwa mshangao, ajua ako wapi, yeye mwenyewe tu hajielewi. Pande ya pili sasa mzee hapo nyumbani kwake alikuwa anaiomba mizimu imsaidie aone kama binti anaweza toka pale nyumbani kwake. Hivyo sasa binti akafungua akasema, mzee, achana na mambo yako. Wakubwa wamekasirika, yani mizimu haikutaki tu endelee kufanya mambo yako ya ovyo ovyo. Lazima tuende tukaiombe msamaha, maana wewe ukanikosea. Haitawezekana, mimi nimekukosea kivipi? Wewe ni kutoa kafara. Mimi naomba kamupiga bakora pale. Mzee akatoka pale nyumbani kwake, binti akiwa anamwangalia. Mzee alivyofika hapa karibu na walinzi akawagonga pale, walinzi wanasema, vipi mzee, kipi kimetokea? Hebu mchukue, mchukue mzee, haitawezekana. Kama ni huyu binti tumemjua kuwa sasa mambo yake ni ya kichawi huku. Anawapiga bakora pale binti, kisha tu akaondoka. Kasema na siku nyingine msinizoee. Mzee anakimbia sana. Mzee alivyorudi pale sasa kwa ile chama akasema, vipi, ni kama tu siku hizi tunakosa nguvu. Mama fulani pale akasema haitawezekana tu, ni kama yule mzee amejichanganya tu akamtoa kafara mtu ambaye hasari kutolewa kafara. Mzee akasema tutafanya nini sasa? Hebu mniambie. Mimi nikamtoa kafara tena mizimu ikamkubali, mnasema kwa mimi ndio nimelikoroga. Nimelikoroga kivipi? Mtafute namna yote tu ya kunisaidia, maana muda sio mrefu tutakuwa tumeisha sisi nyote. Mzee anaona tu kitu ni ngumu. Yule mkubwa wao sasa anasema na siku nyingine kuna binti akanitokea. Mara wakiwa anaongea binti akamtokea tena akasema, mzee, ukisubutu kusema hivyo mimi utaona mimi ni nani. Anawachapa bakora pale wote wanaondoka. Binti anaogopesha sana. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment. Walivyokimbia kutoka kanisani lao, yani kwenye kilenge, binti akawaangalia akasema, aha, kinabakia sasa ni kwenda kumtafuta yule mzee. Ndio sasa kalikoroga vibaya sana, kaitoa mimi kafara. Mimi sio mtu wa kutolewa kafara. Kwa ukweli mzee akaona hakuna haja ya kuficha ukweli, akaja akamwambia dada yake kuwa yule binti ambaye anaona hapa amemtoa kafara, lakini baada ya kumtoa kafara anamsumbua kila siku. Walivyoongea sasa, wanasikia tu ni kama mlango unapigwa hodi. Sasa mzee anashuka ngazi kwenda juu, akasema huyu alikuwa anapiga hodi ni kwa hiyo mlango.
Hapana, kumbe sasa binti ameingia nyumbani kwake, sasa ni kama tu anakusanya vile vitu vyao vya kichawi tu anaweka ndani ya begi. Binti anasema hebu ingia ukaone ni nani tu ako hapa ndani. Mzee anasema we nyamanza, anaweza kuwa ni yule binti, maana mimi naogopa sana, ananipiga vibaya. Sister yake anasema wewe unaogopa, wewe si ni mwanaume? Wewe hapa si ni nyumbani kwako? Anajaribu kufungua mlango lakini mzee anaogopa sana. Binti anajaribu tu kukusanya kila kitu. Mzee alitoka hapa nje akasema nataka tu mtu ameingia hapa nyumbani kwangu asitoke na kila kitu. Washikaji wakasema haitawezekana, kama ni yule binti hatutakubali kumshika, maana akona nguvu za uchawi, haitawezekana. Mzee akasema mimi nawapa pesa, msiogope. Wanaogopa sana. Kisha tu mzee anaondoka akarudi pale. Binti alivyotoka ndani ya nyumba akawa amefika pale getini, walinzi wakaogopa sana. Anaangalia geti hivi tu likajifungua lenyewe. Alafu binti akaondoka, akachukua zile mambo zote za kufanya matambiko pale akaziweka ndani ya dustbin. Pande ya pili sasa sister yake akaona ni ngumu sana, akamwendea mchawi akamwambia kilipotokea kwa kaka yake kama inavyowezekana tu amsaidie. Akamupa shene pale akamwambia ukifika tu kaka yako muvalishe hii na hii ingine, kesho ndio huyo binti ataondoka nyumbani kwake alafu amupe amani. Sasa binti akakubali pale, sasa akalipa pesa mingi, ikisha tu anaondoka. Katikati ya safari yake sasa yule binti ambaye alikuwa anasumbua yule mzee akamtokea akasema, najua tu ulichoenda kufanya, hebu toka hapa haraka haraka. Sasa binti akiwa anataka kukimbia akasema, rudi hapa niambie, umepewa chene mimi nikuje kuniharibia mpango. Anampiga kibao pale. Binti tangu hiyo amepigwa kibao, ameanza kuwa kichaa, hajui yupo wapi. Alianza kupagawa baga na itupa chini, hajui haelewi na nini. Alianza kusikia tu amekuwa paralyzed tena, alianza tu kunyatanyata pale mtaani. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Mzee alivyorudi nyumbani akamkuta sasa binti lake amekuwa kichaa, kaona hakuna haja tu ya kumwacha ayo anazunguka zunguka hivi, akamfungia na kamba pale nyumbani. Mara ghafla binti akatoka akasema, mzee, umeona kitu ambacho mimi nataka tu, enda tu ukatube dhambi zako alafu ndio utapata amani. Mzee akaona ni ngumu sana. Mzee binti akaondoka, mzee akiwa anamwangalia, lakini amepata hofu kwa ukweli, mzee hana chochote. Upande wa pili sasa rafiki yake akawa amemleta mzee pale kwa mganga, lakini mzee asijue ya kwamba kuwa yule binti naye amekaa pale karibu na yeye, yaani mzee amuone hata kidogo. Sasa wakati wanaongea binti akaondoka kidogo. Huyo mtaalamu akamwambia kitu binti anachotaka, wewe enda ukatubu dhambi zako, useme kwa kila mmoja kuwa sasa ulikuwa unatoa watoto kafara, watoto bikira, sasa ukapata utajiri. Hapo sasa utajiri wako utaisha, ukiisha sasa utabaki salama kwenye hii dunia. Mzee akaona ni ngumu sana, akasema haitawezekana. Niko na pesa, niko na magari, niko na makaunti yenye yako na pesa kubwa, ati mimi nitubi dhambi zangu? Haitawezekana. Mzee akaja kumshirikisha yule ambaye sasa wanashirikiana kwa kile chama, akamfokea sana, akasema haitawezekana. Wewe ukikubali hivyo unajua tu kuwa tutakuwa tumeisha, hata na yule mkubwa wetu atakuwa ameisha, hatutapata utajiri tena. Mzee anafikiria mara pili, akasema hakuna haja ya kupambana na hiyo utajiri, naona tu na sister yangu ni kama amebadilika kuwa kichaa, nadhani kuwa nikitubu dhambi zangu atabadilika kuwa mtu mzima. Mzee akaondoka hadi kwa yule mganga wa kijiji akamwambia, hebu chukua hili pemba lafu uliweke hapa ndani, ndio utakuwa umekubalia yule binti hata kusumbua tena, ataondoka tu aenda pumzike kwa amani, alafu utarudi kwa yule wako wa kawaida. Akalipiga pale, akiwa analipiga pale, yule binti alikuwa amelala, akashituka akasema, vipi, mbona nimefungiwa na makamba? Yaani uchai umemtoka, amebadilika kuwa mtu mzima, siku ya leo sio kichaa. Alianza mambo kujiangalia mwenyewe, akaona kweli ni kama tu alikuwa ametekwa na mizimu. Pande ya pili sasa, yule mganga alikuwa anafanya mambo ya matambiko pale, kuna nguvu zikamupiga pale, zikamnyonga zikamnyonga hapo sasa, na yeye akaishia pale. Kumbuka kuwa sasa huyu ameanguka hapa, yani amekata moto, alikuwa ni mkuu wa kile chama chao cha ushirikina. Sasa pale mwamba anasikia tu ni kama kuna kitu kimekatika, kimeondoka tu kutoka ndani ya mwili mwake. Binti akaja akasema, umekubali kutubu dhambi zako, yani utarudi kwa maisha yako ya kawaida tu, hakuna utajiri wala nini, na mimi nataka tu niende nikapumzike kwa amani, maana nilikuwa nakusumbua kwa muda mrefu. Mzee anashangaa pale, akarudi kwa maisha yake ya kawaida. Alianza kuuza pale kabiashara kadogo sana, akiwa anauza maji na nini na unga pale, kuliko kuendelea tu kupambana na yule binti ambaye anamsumbua kila wakati.